Karibu tena kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Noreen na kama kawaida leo niko na vitu konki ya na kukaribisha kwa bashasha na heshima zote, nikijua kwamba kwa stori hizi za leo basi zitakuwa cha mdomo wazi. Yes, na stori namba 3 ni kutoka huko nchini Ugiriki. Unaambiwa kwamba polisi wanaruhusiwa kumkamata mtu yeyote anayeshukiwa kuwa na HIV, namaanisha virusi vya ukimwi. Yes, lakini pia unaambiwa polisi wanaruhusiwa kumlazimisha mtu kupima HIV, kutangaza majina ya wenye HIV hadharani na kuwafungia majumbani mwao. Hii story ni kutoka huko nchini Ugiriki. Lakini story namba 2 ni kutoka nchini Kongo. Kongo kuna nini? Kongo unaambiwa bwana, kama unataka kufunga ndoa basi masharti ni haya yafuatayo. Hauruhusiwi kutabasamu siku ya ndoa yako. Unataka kujua inakuwaje kwaje? Basi tuendelee kwa pamoja. Basi ni jambo la kushangaza na la kustaajabisha, lakini ni katika kutimiza mila na desturi. Unaambiwa kwamba bibi na bwana harusi nchini Kongo wanatakiwa kuiweka furaha yao kwenye mashavu yao, yaani hawatakiwi kutabasamu siku ya ndoa yao, namaanisha siku ya harusi. Na kama utafanya hivyo itachukuliwa kwamba haukuwa serious. Hii ni kutoka huko nchini Kongo. Lakini pia namba 1 kwa siku hii ya leo ni ya kusikitisha na kustaajabisha sana, ambayo hii imepewa jina la Sati kutoka huko nchini India. Unaambiwa pia hata hivyo si desturi zote nchini India ni za hiari. Sati ni moja ya mila ya kulazimisha ya kutisha sana ulimwenguni. Kiini cha mazoea haya ya mazishi ya kitamaduni ni kama ifuatavyo. Baada ya kifo cha mumewe, mjane lazima achomwe naye kwenye mahali pa mazishi. Licha ya ukweli kwamba leo sati inachukuliwa kuwa kama tukio ambalo lilikatazwa, lakini kwa bahati mbaya sana watu mbalimbali wa India wanaoishi hasa huko mashambani, wakati mwingine wanaendelea kutekeleza tukio hilo. Kwa jumla na takriban kesi 40 kama hizo zimewahi kurekodiwa tangu mwaka 1947, kwa maana kwamba zaidi ya hata hao watu 40 wamefanyiwa kitendo hicho. Hiyo ni Sati kutoka huko nchini India. Kwa upande wangu ukiniuliza jambo la kusisimua ambayo nimekutana nalo, na hili pia ni moja ya jambo kubwa la kusisimua ambalo nimekutana nalo. Jina langu naitwa Noreen, tukutane tena wakati ujao, na naamini kwamba utakwenda kusubscribe lakini pia kutufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Uwe na wakati mwema, kwa heri.